Umewahi kujiuliza maswali haya juu ya majina anayoitwa Diamond Platnumz? Kama Diamond Platnumz, Chibu, Simba au Domo? Kwa nini kuitwa Diamond? Basi nakupa story fupi kwa nini aliweza kuitwa Diamond, lakini nakukumbusha tu kusubscribe katika chaneli hii ili upate story kama hizi na bofya kwenye kialama cha kengele ili usipitwe na story kali kutoka Siri za Bongo. Na jina la Diamond lilianza kitambo alipokuwa akiimba, ambapo rafiki zake mtaani walikuwa wakimwambia kuwa yeye ana kipaji kizuri cha kuimba na siku akipata mtu kiendeleza ataweza kuwa mwenye thamani kama Diamond. Wenzake walianza kumuita jina hilo la Diamond, na kwa vile hapakuwepo na msanii yeyote anayetumia jina hilo, akawaza kwa nini asitumie, ndipo na yeye akaanza kujiita Diamond. Basi hiyo nafikiri umeweza kupata kwa nini akajiita jina la Diamond, akaamua kujiita yeye. Na Platnumz je, lilikujaje? Umewahi kujiuliza hilo swali? Ni hivi, hilo la linamaanisha mtu mtanashati, mwenye swaga, mwenye muonekano wa kuvutia na mtu wa kupendeza kila mara. Hivyo akajiita Diamond Platnumz na ukawa ndio mwanzo wa jina lake hilo. Kwa hiyo majina mawili tayari tukawa tumeshayapata, Diamond Platnumz likawa limeshatokea. Na vipi umewahi kujiuliza kuhusu jina la vipi kuhusu Dangote? Dangote ni Dangote tajiri namba ni mmoja ya matajiri Afrika ambaye aliwahi kushika namba moja kipindi hicho. Basi naye akaamua kujiita hivyo kwa sababu baadaye kuanza kupata mkwanja mrefu kupitia sanaa yake ya muziki. Basi je, umewahi kujiuliza kifupi cha Chibu? Ni hivi, jina lake halisi Nasibu. Anajiita Nasibu, badala ya kuitwa Nasibu akajiita Chibu. Na jina la kuitwa Domo, je, vipi unaweza kujiuliza lilitokea wapi? Na hili jina la Domo lilitokana sababu ya mdomo wake kuwa na lipsi kubwa, basi wakamuita Domo. Mtazamaji, nafikiri mnaweza tukaenda sawa, na kama una lolote, una chochote, unajua chochote, basi dondosha komenti yako hapo chini ili tuende sawa. Na nini siri juu ya kujiita Simba? Basi hapa ndo pana mambo mengi, na chanzo cha jina lake la Simba lilikuja hivi. Ifahamike kwamba Simba ni mnyama mwenye nguvu na mtemi sana porini. Basi na yeye akaamua kujiita hivyo kwa sababu ni mtemi wa Bongo Flava nchini Tanzania na mpaka kuvuka mipaka ya Tanzania kwenda Afrika Mashariki. Diamond amefanya vizuri Afrika kwenda Afrika. Diamond amefanya vizuri, mziki wake unatambulika Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na dunia kwa ujumla, kwa sababu ameshirikisha wasanii wanaotambulika kimataifa kama vile Neo ambaye ndo alikuwa msanii wa kwanza kumshirikisha. Naweza kusema huyu ndiye aliyeweza kufungua mlango wa Diamond Platnumz kufanya kazi na wasanii wa kimataifa, lakini pia aliweza kufanya kazi na kundi la Morgan Heritage, Rick Ross, na yeye akapata nafasi naye na yeye akapata nafasi ya kushirikishwa na msanii wa kimataifa Mohombi, na baadaye akaweza kufanya kazi nikimaanisha akamshirikisha Omarion. Mtazamaji, kwa mpaka sasa Diamond Platnumz amekuwa ni msanii mkubwa, nikimaanisha ni mkubwa na anafanya kazi nzuri, nyimbo zake ni nzuri nyingi sana, siwezi kusema ni wimbo gani, lakini nyimbo zake nyingi ni nzuri ambazo amezifanya huyu msanii kutoka Tanzania, Diamond Platnumz anaipeperusha vyema bendera yake, bendera yetu ya Tanzania mpaka sasa hivi. Basi ulikuwa na mimi Amsadat, na nikukumbushe tu kusubscribe na ili upate story zinazokuwa zinawekwa kupitia hapa Siri za Bongo. Asante, bye bye.